Bismillahi Rahmani Rahim. Leo tutazungumzia kisa cha Nabii wa Allah Shuaib alayhi salam, nabii ambaye alitumwa kwa watu wa Madyan na Ashabul Aykah kuwalingania katika haki na uadilifu. Shuaib aliwaambia watu wake, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja tu, msipunguze mizani wala msifanye dhulma katika biashara, na msifanye ufisadi katika ardhi baada ya kutengenezwa. Lakini watu wake walimpuuza. Walimwambia kwa dharau, ewe Shuaib, je, swala yako ndiyo inatuamuru tuache miungu ya baba zetu na kuacha kufanya tunavyotaka kwa mali zetu? Badala ya kusikiliza haki, walimdhihaki nabii wao. Walimwona dhaifu, wakamtishia kumtoa katika mji au kumrudisha katika dini yao ya batili. Lakini Shuaib alayhi salam aliwaambia kwa msimamo thabiti, enyi watu wangu, je, kama nina hoja ya wazi kutoka kwa Mola wangu na yeye akaniruzuku kwa riziki nzuri, je, nitawafuata katika upotofu? Mimi nataka islahu, kutengeneza kadiri ya uwezo wangu, na mafanikio yangu yote ni kwa msaada wa Allah. Walipozidi kukaidi, Mwenyezi Mungu akawateremshia adhabu. Kwa watu wa Madyan, ardhi ikatetemeka, ikawabwaga majumba yao juu yao, wakawa kama waliokufa ndani ya nyumba zao. Na kwa Ashabul Aykah walipatwa na joto kali, kisha wingu jeusi likawajia likiwa na kivuli, lakini ndani yake ulikuwa moto mkali uliowateketeza wote. Kisa cha Nabii Shuaib alayhi salam kinatufundisha mambo makuu. Uadilifu katika biashara ni ibada, na dhulma ni sababu ya maangamizi. Shirki na uovu huishia kwenye hasara. Subra na msimamo wa mitume ni mfano wa kuigwa. Hivyo ndivyo alivyokuwa Nabii Shuaib alayhi salam, mjumbe wa haki, msimamo na uadilifu. Tujifunze kutoka kwake ili tuwe miongoni mwa wenye kutenda haki na kuepukana na dhulma. Wallahu alam.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.